Mwenye haki zinaimarishwa naye Yesu, ajapojikwaa njiani hawezi kuanguka. Hata iwe shimoni atakuinua Bwana. Sasa usihofu lolote, yeye ni jemedari wetu. Njia zake mwenye haki zinaimarishwa naye Yesu, ajapojikwaa njiani hawezi kuanguka. Hata iwe shimoni atakuinua Bwana. Sasa usihofu lolote, yeye ni jemedari wetu. Tangu leo mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwani yeye atosha. Usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu bila shaka, dhambi hiyo haita samehewa kamwe. Tangu leo mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwani yeye atosha. Usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu bila shaka, dhambi hiyo haita samehewa kamwe. Anayempenda Mungu pasipo kukataa amri zake amehesabiwa haki mbele zake Mungu mkuu. Hata ije kilio siku za mahangaiko, yeye atakuficha mbawani ili wewe usipotee. Anayempenda Mungu pasipo kukataa amri zake amehesabiwa haki mbele zake Mungu mkuu. Hata ije kilio siku za mahangaiko, yeye atakuficha mbawani ili wewe usipotee. Tangu leo mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwani yeye atosha. Usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu bila shaka, dhambi hiyo haita samehewa kamwe. Tangu leo mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwani yeye atosha. Usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu bila shaka, dhambi hiyo haita samehewa kamwe.
Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa na hekima. Unapojitenga na uovu, ndiyo ufahamu, ila wapumbavu huikataa njia iliyo sawa na kuzifuata tamaa za mwili wao, mwishowe kuangamia. Kumcha Bwana ndiyo chanzo cha maarifa, ila wapumbavu huikataa njia hiyo na kuenenda kulingana na tamaa za mwili wao, na mwishowe kuangamia, na mwishowe kupata majuto.
Tangu leo mpende Wako wote na kwa nguvu zako zote, kwani yeye atosha. Usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu bila shaka, dhambi hiyo haita samehewa kamwe. Tangu leo mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwani yeye atosha. Usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu bila shaka, dhambi hiyo haita samehewa kamwe. Tangu leo mpende Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote, kwani yeye atosha. Usikufuru Roho Mtakatifu wa Mungu bila shaka, dhambi hiyo haita